Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu kwenu nyinyi, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu ndio dini yenu. Aya hii iliteremka kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika hijjatul wada'i, hija ya mwisho kwa Mtume Muhammad. Ndio kipindi anatoa khutba, masahaba walipokuwa wanamsikiliza Mtume, ikamteremkia hii aya, akaanza kuwasomea aya hii. Masahaba walipoisikia aya hii Mtume akisoma, masahaba walilia, walitokwa na machozi. Kwa nini walilia? Walilia kwa sababu walijua ya kwamba haitapita muda mrefu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataondoka katika ulimwengu wa dunia na ataenda katika maisha mengine, maisha ya barzakh, maisha ya kaburini. Walifahamu, walijua hilo, ndio maana masahaba walilia. Na ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo au baada ya hija hiyo hakuiona hija nyingine iliyofuata. Ndio ujue kwamba Mtume kaja kwa lengo la kuwafikishia watu ujumbe wa Allah, watu wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Na mpaka kaondoka, kuna baadhi ya watu walikuwa wameshashika imani ndani ya nyoyo zao, na mpaka dini ya Uislamu imetufikia leo hii hapa. Ni kwa juhudi walizofanya masahaba, vile vile na kwa juhudi aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume ilimfahamu kwamba Mtume kaja kwa ajili ya da'wa, hakuja kucheza mipira, hakuja kucheza kamari, hakuja kufanya mambo mengine yote isipokuwa dini ya Allah peke yake. Ilimfahamu hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukamilisha dini ya Uislamu akaondoka, Allah alikwishamwambia innaka mayitu wa innahu mayitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Allah anasema innaka mayitu, hakika yako wewe ni maiti, wa innahu mayitun. Allah anamwambia Mtume, na hao watakao kufuata, watakao kuja nao ni maiti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaondoka katika ulimwengu wa dunia. Mtume kaambiwa ni maiti. Wewe usiwe maiti, wewe nani? Una cheo gani mbele ya Allah? Una uchamungu gani ambao kumzidi Mtume? Endapo hata masahaba wenyewe hatuwezi kuwafikia, je, huyo Mtume utamfikia? Huwezi kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume hata kama alikufa ila hali hana dhambi hata moja, lakini aliondoka katika maisha ya duniani akaenda katika maisha mengine ya kaburini. Ndugu zangu katika imani, vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Allah, na hao watakaokuja baada yako au watakao kufuata vile vile ni maiti, ambayo ndio sisi, mimi na wewe ni maiti. Sisi ni maiti watarajiwa. Ipo siku tutakufa, na baada ya kufa, wanasu idha matu yub'athuna, watu wanapokufa, baada ya watu kufa wanafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuingia kaburini. Ndugu zangu katika imani, nakuombeni tutulieni kwa muda huu, tusitoke, Tuvute subra kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yanapoongewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu akatoka bila ruhusa ya yule ambaye anayeongea, basi mtu huyo atakuwa ameleta jeuri, atakuwa ameleta kibri, na mtu wa aina hiyo hawezi kuingia ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sisi tutakufa, lazima tutakufa, maana baada ya sisi kufa tutaingia ndani ya maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, tutazikwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah, maneno ya Allah haya, Allah anasema minha khalaqnakum, kutokana na udongo tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum minha nukhrijukum taratan ukhra, na kisha tutakutoeni tena mara nyingine. Sisi wanadamu tutakufa, kisha baada ya kufa tutarejeshwa tena ndani ya udongo, kwa sababu sisi tumeumbwa kutokana na udongo. Kivipi? Yule asili ambaye ni sababu ya sisi kupatikana, Nabii Adam aliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na udongo. Kwa hiyo sisi sote asili yetu ni nini? Ni udongo. Kwa hiyo huu udongo tutarejea tena katika udongo, tutakufa. Baada ya kufa tutarejea. Allah ataturejesha mara nyingine tena. Baada ya kuturejesha ndani ya udongo sisi wenyewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Jalla Jalalu, kisha atatufufua mbele ya Allah, tutaenda kuhukumiwa. Thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun. Allah anasema kisha nyinyi siku ya kiyama mtashtakiana mbele ya Mola wenu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama sisi tutafufuliwa, tutahesabiwa vile vile, tutashtakiana. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tusidhulumiane ndani ya maisha yetu ya duniani. Tusifanye maovu, dhulma, tusifanye dhulma, tusidhulumiane. Na leo hii kuna baadhi ya watu wanatumia mgongo wa dini kuwadhulumu watu. Mgongo wa dini wanatumia kufanyaje? Kuwadhulumu watu. Wapo baadhi ya watu, kama kuna mtu mmoja sana tena hawa ambao wanajiita masharifu. Mtu anajiita sharifu, anatumia lile jina kupitia lile jina la usharifu kuwadhulumu watu. Utakuta kuna mtu mmoja niliangalia kwenye clip fulani YouTube, anasema kwenye mti fulani, kwenye huu mbuyu kuna kitu, ngoja niende kwanza nikakitoe kitu hiki. Hiki kitu hiki ndio hakifai ndani ya mji huu, kinawanyonya watu wote damu. Kisha akaenda akakimwagia maji, akawa anasoma Qur'ani. Qur'ani yenyewe maskini ya Mungu haieleweki, adhana yenyewe anayotoa haieleweki. Hayya ala al-falah, anasema hayya fala fala, hayya fala fala, ndio anatoa yale sasa yale mavitu katika mbuyu. Anasema haya ndio vitu vilivyowekwa na wachawi wa mji huu hapa kwenye huu mbuyu. Akatoa. Lakini kwenye klipu nyingine nikaona tablighi mmoja asema, niliwakuta mashehe usiku vijana wa huyu Firdaus, niliwakuta wakiwa ndani ya huu mbuyu wakikaa wanachimba wanaweka vitu, yaani kile kitu alichokifukua jioni kule wakati wa muadhara kilifukiwa usiku. Allahu Akbar. Kwa hiyo wanatapeli watu, na watu, baadhi ya watu wanaamini tu.
Kishaona hivyo sema yule kweli sharifu yule bwana. Katoa kitu kweli kwa macho yetu tumeona. Allahu Akbar. Watu wanapotea. Hii ni dhulma. Siku ya Kiyama Allah atawaambia, nyinyi mlikuwa mkiwadhulumu watu kupitia kitu fulani, mlikuwa mnafukia wenyewe usiku, alafu jioni mnaanza kukidhihirisha. Baada ya kukidhihirisha mnawaambia hiki hapa hiki, mnawaonyesha. Allah tunusuru kuwa miongoni mwa hao. Naelewana vizuri? Dhulma ya kwanza ni dhulma ya kumdhulumu Allah. Unamdhulumu vipi Allah? Unapomshirikisha Allah ndipo unapomdhulumu. Unapomshirikisha Allah ndipo utakapokuwa unamdhulumu. Na Allah katika dhambi ambayo hapendi, Allah hapendi sana, hapendi kushirikishwa. Yaani umuombe mwingine badala yake au utegemee kitu kingine badala yake. Hii nayo ni shirki. Afadhali hata angekuwa anasoma Qur'ani vile vitu vinatoka venyewe, hapo kidogo tungekubali, kwa sababu ndani yake atakuwa amefanyaje? Amesoma Qur'ani. Lakini Qur'ani yenyewe anaisoma wakati kishaweka vitu tangu usiku. Utapeli huu, dhulma, shirki. Anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahad fi ibadati. Allah subhanahu wa ta'ala aridhi kushirikishwa na chochote na yoyote hata mmoja. Allah aridhi, Allah hapendi, hataki. Na sio Allah peke yake kwamba hataki, hata malaika hawapendi, malaika wa Allah. Vile vile hata manabii waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi shirki, Allah ashirikishwe. Na Allah anasema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hapaswi kuombwa wala kuabudiwa yote isipokuwa Allah mmoja. Misikiti kama hii ndio sehemu za kukaa na kumwomba Allah na kumtegemea Allah na kusali kwa ajili ya Allah, kumwabudu Allah ni humu. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ukimwomba Allah dua, kwani unapungukiwa na nini? Yaani ukishamuomba Allah unapungukiwa na nini? Na Allah subhanahu wa ta'ala kisha sema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu ad-da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah anasema kumwambia mtume, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu kujibu maombi ya muombaji pindi watakaponiomba. Falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun, waniitikie mimi na waniamini mimi ili upate kuongoka. Katika dua unatakiwa umwamini Allah. Ukiwa mwenye kumwamini Allah, ukawa na imani na Allah kwamba chochote nitakachokiomba kwa Allah lazima Allah atanijibu, kwa sababu kishaahidi. Kuje kwanza Sheikh, Allah akiahidi jambo, sifa yake Allah ni mwenye kutimiza. Akiahidi jambo, Allah sifa yake anatimiza lile jambo aliloliahidi. Kwa hiyo ukimwomba Allah, Allah atatimiza aliyoahidi. Allah aliahidi kwamba lazima atakujibu, na kweli Allah atatimiza, atakujibu maombi yako. Ili ujue kwamba shirki ni mbaya, Allah subhanahu wa ta'ala hataki sisi Hata tuwe nao karibu, tuwe nao marafiki, yani ule urafiki ule wa ngari ngari, hata katika mambo ya ibada hadi mnashirikiana. Maana sisi na wale ambao wasiokuwa Waislamu kwenye mambo ya biashara na mambo mengine tunaruhusiwa kushirikiana nao, isipokuwa kwenye mambo ya ibada tu. Mambo ya ibada watu wache na sisi tuwaache, tuwachane kwenye mambo ya ibada, ila katika mambo mengine biashara na nini tushirikiane nao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi sisi tuwe na urafiki nao, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yoyote ambaye aliyemtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akampokesha Allah, akaamini kwamba Allah ni mmoja, haijuzu kwake, haifai kwake man hadda Allah wa rasulahu walau kana aqraba qaribin, kuunga nao urafiki au kuwa nao urafiki ule wa ngari ngari, kini wewe na yeye kuwa marafiki mpaka kupitiliza. Wale wanaomchukia Allah na mtume, hata wakiwa ni watu wako wa karibu, hata akiwa ni jirani yako, hata akiwa ndugu yako, hata akiwa baba yako, mwanao, hata iwe vipi. Allah anasema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum أو عشرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Allah anasema la tajidu qauman yu'minu billahi wal yawmil akhir, huwezi kuwakuta waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, wakawapenda wale ambao wanamchukia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume. Wanaomchukia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Walau kanu abaahum, hata kama wakiwa ni baba zao. Ni wewe, hata kama baba yako akiwa anamchukia Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anamchukia Mtume Muhammad, yuwaduna man adda Allah wa rasulahu, huwezi kuwakuta wale muamini Allah na mtume, waliomwamini Allah na siku ya mwisho wakawapenda wale ambao wanamchukia Allah na mtume wake hata siku moja, hata kama akiwa ni baba zao au abnaahum, hata wakiwa ni watoto zao, au ikhwanahum, hata wakiwa ni ndugu zao, au ishratahum, hata wakiwa ni jamaa zao, marafiki zao. Huwezi ukawakuta wanapendana, watapendana tu kivile kibinadamu tu basi, lakini ile upendano, kupendana kiasi cha kwamba ikawa mpaka mtihani, hapana, huwezi kuwakuta hivyo. Tulia kwanza shekhe, tulia kwanza, time ikifika nitakuruhusu insha Allah.
Ila kwa muda huu ruhusa bado sijatoa. Kwa hiyo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anaeleza hao ndio ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kataba fi qulubihim al-imana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezidisha ndani ya nyoyo zao imani. Wa ayyadahum biruhi minhu, na Allah ametia nguvu ndani ya roho zao. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na watu hao wataingia katika pepo yenye mabustani yapitayo mito mbele yake. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hao amewaridhia na wao wamemridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika hizbullah, hao ndio kundi la Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, hakika kundi la Allah Subhanahu wa Ta'ala ndilo lenye kufanyaje? Ndilo lenye kufaulu. Wanadamu, unapoona mwenzako kaongea au kasoma Qur'ani kakosea pahala, umkosoe, lakini umkosoe kisiri. Mwambie bwana shekhe, hapa kidogo ulikosea na kurekebisha, au uliruka aya fulani kipindi unasoma aya hii. Yapo ya kukosea, kwa sababu kama wanadamu yapo. Na Allah, cha msingi tumwombe Allah tusamehe madhambi tuliyoyafanya, na Allah atuzidishie kheri ili tupate kuingia katika lile kundi la Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika Hizbullah ambao watakaoingia janna ndani ya pepo ya Allah. Na kwa amali hizi ndogo ndogo tunazozifanya, kusali, kutoa sadaka, kufunga, kufunga sunna, kusali sunna na mambo mengine ya kheri, Allah atulipe. Kwa sababu kwa nini tunaomba dua hivi? Kwa sababu tunajua kwamba ipo siku wanadamu sisi tutafufuliwa, na sisi japokuwa baadhi ya watu wanapinga kufufuliwa, wanasema hamna kufufuliwa, ukishakufa umekufa. Hapana, ukifa kuna maisha mengine barzakh, utafufuliwa baada ya maisha haya barzakh, utaingia katika maisha ya milele. Allah anasema kuhusu wale ambao wanaopinga kufufuliwa, za'ama alladhina kafaru an lan yub'ath qul bala wa rabbi latub'athuna thumma latunba'una bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Haya ni maneno ya Allah. Allah anasema maneno ya Allah, za'ama alladhina kafaru, wanadai waliokufuru, an lan yub'ath, kuwa hawatafufuliwa. Qul, sema, bala wa rabbi latub'athuna, kwani naapa kwa Mola wangu mtafufuliwa. Thumma latunbauna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir, kisha ninyi mtahesabiwa kwa yale mliyokuwa mkiyatenda, na hayo ni mepesi sana kwa Allah. Yani Allah yeye kukuhesabia wewe yale yote uliyotenda, yale yote uliyotenda katika maisha yako ya dunia, Allah kukuhesabia na kukulipa ni mepesi hayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa muda huu, kwa haya machache niliyoeleza, tuishie hapo kwa kusema billahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa ashabihi wa mawala.
wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, thumma amma ba'd. Watukufu, kilichonisimamisha muda huu ni hili ambalo limefikishwa mbele yetu. Ujumbe uliofikishwa hapa ni mkubwa, haulingani na aliyetoa ujumbe. Yaani hilo si jambo la kubisha, haulingani kabisa na aliyetoa. Na ukitaka kufanya kubisha, usimlete mwanao, njoo wewe. Njoo wewe usimame uje kuleta hapa walau dakika 5. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad, ndipo utaona kumbe haya mambo kweli yana watu wake. Ijapokuwa Sheikh Ramadhani Baraka anatembea na kuufikisha ujumbe wa Allah, lakini tutambue bado mtoto na ana mambo mengi anatakiwa kufanyiwa na ayafanye na kusimamiwa. Kwanza Allah namuomba amjalie huyo amkuze katika khair, na wale wanaomkuza wamkuze kwenye khair. Mashekhe, sasa hivi katika mazingira yetu ya kidini tumeingiliwa na majanga, si mchezo. Na mimi huwa nikisema naonyeshewa vidole, na kuna kipindi na watu nao wananiandalia mimi kipindi. Yaani mimi naongea mambo ya Allah, nasema 1 2 3, basi mtu anaandaa kipindi kwa ajili ya kunijibu na kuwakusanya watu. Huu ni msiba, msiba wa kiimani, msiba wa kimipango. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa muda huu tuliokaa hapa na tukayasikiliza haya, Allah atulipe sote, kwa sababu tayari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekishasema muda mrefu haya, hawakusanyiki watu wakawa wanamtaja Allah, wakawa wanapeana darasa, isipokuwa katika sehemu hiyo Allah anashusha malaika, wanapata rehma na wanasamehewa dhambi. Sisi tutegemee tumehurumiwa na Allah na dhambi tumesamehewa. Mimi niwaombe kutumia fursa hii, ijapokuwa Sheikh Ramadhani kuna moja katika aliyoyasema alitaka kusema, sasa sijajua labda hajapanga hajajipanga, sijui, na nitamuomba ajipange mganga. Sasa mimi huwa nasema tusimtenganishe tu, useme jamani, mimi mwenzenu siku hizi mganga. Sina mashekhe, uamue tu useme jamani, mimi japokuwa naona shekhe, lakini pia mimi ni mganga na vilinge vyangu. Hatutaki, tunaendelea kuongopa tu. Bwana Allah kasema, Uislamu umesema, tusifike huko. Mimi naomba ushekhe Ramadhani anasoma, walau tumtafutie nauli ya kula na kuendelea kusoma. Ana vitabu huyu anavitafuta, walau tupate vitabu aendelee kusoma. Shekhe, Allah akujalie uwe mwenye kuyasoma haya na kuyafikisha, lakini wasikutie kibri. Kuna watu wakaanza kukujaza, wewe unaweza, wewe unaweza sana. Alafu kuna wengine wakatumia jina lako, wakatumia na ulicho nacho. Mimi haya nayasema, kuna watu tunajua. Sasa isije ikafikia hivyo.